Miezi mitatu kabla hajaamua kuvujisha siri nzito za serikali ya Marekani, Snowden alimuona bosi wake aliyekuwa director wa NSA kwa wakati huo, James Clapper, akidanganya huku akiwa amekula kiapo wakati analihutubia bunge la Congress. Yaani mtu anakula kiapo na unamwona anaongea uongo unaoujua. Akaamua kuacha kazi Daily na kuajiriwa na kale ka kampuni kadogo ka Booz Allen. Nia yake ilikuwa kuendelea kucollect data nyingi, na hii kampuni ilikuwa na direct connection na contact na NSA base. Aliacha ajira iliyompa mamilioni akaenda kujiajiri sehemu ambayo mshahara wake ulipungua sana, ila sababu alikuwa na motives zingine. Alikaa pale kwa miezi mitatu ya mwisho. Kuna tetesi zinasemekana waajiri wake wa ile kampuni ya Booz Allen waligundua makosa ya uongo kwenye CV ya Snowden, ila waliyapuuzia kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa kiakili. The NSA is full of smart people, but Edward Snowden was a genius among smart people. Ndio maana ilikuwa rahisi kumtrust na kumpa full and unlimited access ya database, alisema mmoja wa wafanyakazi wenzie wa hapo Booz Allen. Moja ya makosa ya uongo kwenye CV aliyowakilisha, Snowden alisema amesoma masomo ya kompyuta kwenye chuo cha John Hopkins Marekani, lakini haikuwa kweli, sababu chuo kilipoulizwa kilisema hakina record ya Edward kama mwanafunzi wa hapo. Disemba 1, 2012, Snowden alimtafuta mwandishi wa gazeti la The Guardian Uingereza, Glenn Greenwald, kwa jina feki, akamwambia ana document very sensitive ambazo angependa kushare na. Imagine mtu anakupigia ama anakutumia message kwamba ana kitu cha msingi sana anataka kukwambia, ila inabidi ufanye mambo kadha wa kadha. Lazima utahisi ndo wale wale, tuma kwa namba hii. So akampuuzia na kuendelea na kazi zingine, sababu process zilikuwa ndefu na hakuwa na muda. Snowden hakukata tamaa, akaamua kumtafuta mwandishi wa Kimarekani na mwandika makala wa gazeti la New York Times, Laura Poitras, ambaye alikuwa na urafiki mkubwa na Glenn Greenwald. Akamwambia ana nyaraka za siri anataka kumpa, ila sharti lake ilikuwa Laura amshawishi Glenn Greenwald kuongea naye. Mtajiuliza kwa nini hakuenda kwa mwandishi mwingine? Greenwald alishawahi kufanya makala kuhusu William Binney, mvujisha siri mwingine, lakini pia Thomas A. Drake ambaye alikuwa director wa NSA, idara ya usalama wa taifa Marekani, miaka ya 2000, akavujisha nyaraka za siri za Marekani kuhusu Trailblazing Project. Story ya siku nyingine sasa. Kwa hiyo Thomas alifanya ambacho yeye alitaka kukifanya, na alipenda makala iliyoandikwa na Glenn kwa sababu ilisifia hawa watu na kuwapa heshima waliostahili, na hivyo alijua kuwa Glenn ndio mtu sahihi. Laura akamtafuta Glenn, actually alimfuata London na akaongea naye kuhusu Snowden. Glenn na Laura walijuana muda mrefu na kama waandishi washafanya kazi pamoja, so haikuwa kazi ngumu kwa Laura kumshawishi Glenn Greenwald. Akakubali. Waliongea kwa kutumia encrypted emails ambazo sio rahisi kuhaki, walizoziita Velux. Glenn anasema Snowden alijua huu ndo utakuwa mwisho wa maisha yake na alikuwa na miaka 27 tu.
I'd crossed the Rubicon at that point. Actually, I think, I don't think anybody can reach such a clear turning point in life without thinking it really out to to them and to themselves and the ask.
Alisema, najua na naelewa kwamba nitateseka sababu ya maamuzi yangu haya pamoja na matendo haya. Kurudisha taarifa hizi kwa raia wa kawaida ili wajue kinachoendelea utakuwa ndo mwanzo wa mwisho wangu, ila nisipofanya hivi pia nafsi yangu haitoniacha. Ilipofika Mei 2013, Snowden aliomba likizo ya ugonjwa kutoka Booz Allen Hawaii. Alisema anaenda kutibiwa epilepsy, ugonjwa ambao mamake aliwahi kuugua pia, na ndo akamuaga mchumba wake kama ambavyo story ilikuwa mwanzo. Alimwambia Glenn, all I can say right now is that US government is not going to be able to cover up by jailing or murdering me. The truth is coming and it cannot be stopped. Akapanda ndege pale Honolulu Airport Hawaii kuelekea Hong Kong, na ilikuwa tarehe 20 Mei. Akafika hoteli iliyoitwa The Miller Hotel iliyopo katikati ya mji wenye watu wengi zaidi duniani na wenye activities nyingi sana. Alikaa wiki mbili tu, na toka afike alitoka nje mara tatu. Anasema alikuwa na sort data alizozichukua, na inasemekana alichukua nyaraka milioni 1.7 za siri ya Marekani, Uingereza, Canada na Australia. Na alifanikiwa kuchukua nyaraka nyingi hivi sababu akiwa kazini aliaminika sana, akiwa ni mfanyakazi pekee aliyeruhusiwa kutembea na flash.
Pia inasemekana alishawishi wafanyakazi wenzie 20 mpaka 25 wampe password zao za kikazi, na akaingia kwenye system za majina 25 tofauti na kukopi nyaraka kwa wingi alivyoweza. So akiwa hotelini, mzee baba alikuwa na kazi ya kupanga na kuzigawa zile nyaraka. Anasema alipitia na kusoma nyaraka moja moja ili kupunguza madhara yanayoweza kuikuta Marekani baada ya kuvujisha information hizo. Nia yake ilikuwa ni kutoa ukweli kwa wananchi na sio kuiumiza Marekani kama taifa. Alizipanga in categories na kujua ni nyaraka gani kati ya zile atazivujisha. Alimtafuta Glenn Greenwald tena na kumpa maelezo kwamba apande ndege kwenda Hong Kong, na ili kumwonyesha yupo serious na mchongo, akamtumia vinyaraka vidogo, na walivyoviona ni kama baadhi tulivyovisikia kwenye kuvuja clip ya Uwoya. Ile hamu tuliyokuwa nayo ndo hii waliipata. Glenn na Laura na mfanyakazi wa The Guardian mwingine walikuwa kwenye ndege kuelekea Hong Kong. Walikubaliana wakutane hapo Miller Hotel, na ukumbuke kuwa hawa waandishi hawakuwa wanamjua Snowden kwa sura, hivyo aliwaambia watamtambua sababu atakuwa ameshika Rubik's Cube. Walipofika walikaa siku ya kwanza wakimsubiri sana Snowden, hakutokea. Kesho yake walikubaliana wakutane tena pale pale The Miller Hotel. Hapa Blaza alitumia ile mbinu maarufu ya mabaharia unapoenda kukutana face to face na client mpya ambaye mmekutana online, so inabidi umwambie akae sehemu fulani, alafu wewe unakaa opposite side kusoma apoje. Je, anaeleweka? Mabaharia mmenisoma au vipi? Glenn Greenwald hakuamini alichokiona. Tangu ameanza kuongea na ukijana hakuwa amewahi kumuona kwa sura, hivyo kutokana na uzito wa mambo alikuwa anayaongea alitarajia kukutana na mzee wa makamo ya kwake. Alishangaa kumuona Snowden ni kijana mdogo sana na alikuwa amevaa miwani na kiukweli alishika Rubik's Cube. Glenn akiwa bado na mshangao alimuuliza sehemu ya chakula ni wapi? Snowden akajibu kwa kunyosha kidole, ni pale, ila chakula ni kibaya sana, hebu nifate. Snowden aliwaambia wakielekea chumbani alikokuwa amefikia. Wakaanza kuongea akiwepo Glenn, Laura na mtu mwingine mmoja. Chakula cha Hong Kong unatarajia kikoje? Kama nilivyosema mwanzo, nyaraka hizo zilionyesha ambavyo Marekani wanavuna mamilioni ya email, instant messages za watu, na serikali ya Marekani ili search through hizo message na content ya emails hizo. Waliweza kutafuta location ya simu ya mtu na kusikiliza maongezi yake ya simu. Pia nyaraka hizo zilionyesha NSA wana uwezo wa kuingilia database ya Google na Yahoo, kucorrect data za mabilioni ya watu duniani. Pia zilionyesha namna NSA, CIA wanakopi watu kwa kutumia Xbox Live. Hayo yote ni aina ya games tunacheza. Pia walichunguza maisha ya kingono, porn industry za watu kadha wa kadha kuelekea matamanio yao na mapungufu yao, ili kupitia hayo waweze kuwa discredit na kuwadhalilisha. Wanajua wengi huangalia porn, so wakijua ni aina gani ya porn unaangalia, wanaweza kujua udhaifu wako. Hii programu inaitwa Love Int. Programu nyingine kama Prism, Clandestine Surveillance chini ya NSA walo collect data kutoka Microsoft, Google, Apple, Yahoo, Facebook na YouTube na mengine kibao. Temporary British Black Ops in Association GCHO. Hii ilihusu Uingereza zaidi na zile operation za siri walizofanya kama nchi bila ruhusa rasmi. Nambari ya hizo iliitwa The Black Pearl. Ilikuwa programu ambayo inaonyesha jinsi Marekani inavyowapeleleza na kudukua mawasiliano ya viongozi 122 wakubwa duniani. Hawa viongozi walikuwa ni viongozi wa nchi kubwa na zenye uwezo kiuchumi, na pia viongozi wa nchi zingine walikuwa ni marafiki wa Marekani, lakini Marekani iliwapeleleza na kudukua mawasiliano yao. Kama unafuatilia habari utakumbuka hii ilipotoka tu. Vice Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel alifanya interview akasema, spying among friends is unacceptable. Yani ni kama malaria tu, haikubaliki. Kauli mbiu ya hii project ya Global Surveillance ilikuwa collect it all, process it all, exploit it all, partner it all, sniff it all and know it all. Mnaoelewa Kienglish mtaelewa uzito wa hiyo kauli. Mwanzoni mwa mwezi Juni habari zikavuja, makala zikachapishwa kwenye magazeti makubwa duniani kama The Guardian, The New York Times, The Washington Post, Australian Today, etc. Habari zikatapakaa dunia nzima, nyaraka zikapostiwa kwenye kila website. Marekani ikazizima, viongozi wakachoka. Aliyekuwa rais wa kipindi kile Barack Obama akaagiza watafute hiyo liki ilitokea wapi. Habari zilivuja tarehe 6 Juni 2013 na by tarehe 9 Juni Walishajua aliyevujisha siri ni Edward Snowden. Zikaanza harakati za kumtafuta. Snowden akaa bado Hong Kong at the Mirror Hotel. Akaomba kufanya interview ya maongezi ya mdomo na Glenn. Alitaka kuelezea sababu za kwa nini alifanya alichokifanya na kukubali kwamba yeye aliyepelekea kuvujisha habari na siri hizo za serikali. Ile interview ilichukua lisali moja. CIA hawakujua alipo mpaka wakati huo kituo cha televisheni cha Marekani NBC kilikuwa cha kwanza kuonyesha ile interview. Kuna askari mmoja akaona taa zilizokuwa zimewaka kwenye background ya interview, akagundua kuwa ni taa zilizopo kwenye ile Mirror Hotel. Wakatumwa askari waende wakamkamate Snowden na kumrudisha nyumbani. Wakati huo alishashtakiwa na makosa mawili, moja chini ya kifungu cha sheria za espionage, yani makosa ya kispai, sheria ya mwaka 1914, na lingine ilikuwa kuiba nyaraka za serikali. Unachotakiwa kujua ukisikia neno espionage ni aina ya makosa ambayo ukithibitika umeyafanya, hakuna nafasi ya kusikiliza kwa nini umefanya hivyo. Kinachofuata ni segerea direct, then utajitetea kwa wafungwa wenzako huko huko. Na ndio mvutano ulipo mpaka sasa. Kwa nini Snowden hataki kurudi Marekani? Wakati CIA wanafika Hong Kong, Edward alishaondoka hapo hotelini. Mwanasheria na mwanaharakati raia wa Canada Robert Tibbo aliyekuwa anakaa Hong Kong alishamfuata na kumpeleka kwenye slums za Hong Kong, uswahilini ndani ndani, yani kibongobongo ni kama Manzese hivi, ili apate hifadhi, na wakaendelea kutafuta njia za kumtoa pale. Wanasheria wake Snowden wakaanza kutuma maombi ya asylum, yani hifadhi, kwa nchi zaidi ya 20 na karibia zote zilikataa. Sasa Julian Assange akiwa naye ni muhanga wa serikali ya Marekani uhamishoni kwenye ubalozi nchini Uingereza, alituma timu yake ya WikiLeaks kumtafuta Snowden, na kupitia mwandishi wa WikiLeaks Sarah Harrison Hong Kong akamsaka na kumpata Snowden. Cha ajabu hapa, binti tu wa kawaida Sarah alimpata Snowden, ila wapelelezi wa CIA walishindwa kujua alipo. Bado mnasema wanawake ni viumbe dhaifu. So from there Snowden alikuwa anahamishwa mara kwa mara maeneo uswahilini huko Hong Kong. Mpaka leo wale watu 7 waliompokea na kumruhusu akae, wao wanaitwa the Snowden Refugees, na maisha yao ni ya tabu kinoma. Wengi baadaye walikimbia na kupokelewa sehemu mbalimbali. Ukifuatilia stori ya hawa wahanga wa Snowden utaona kilichowapata baada ya hapo. Hawakubaki salama. Kwa bahati mbaya, wengi wao walikuwa wanaishi Hong Kong uswahilini kama wakimbizi.
Picha linaendelea.